Zote zikizingatiwa. Wamama ambao wamekuja hapa na madaktari wa nyanjani, mupo? Madaktari wa nyanjani mupo? Nataka kuanza na kushukuru sana hasa madaktari wa nyanjani kwa ile kazi mnafanya, kwa sababu mmeshirikiana na hawa mama kuangalia kwamba wamama wote wanapata huduma ambayo inahitajika. Mwapigieni makofi jamani. Pili, nataka kushukuru pia wale ambao madaktari wetu ambao wanafanya katika kitengo cha wale watoto ambao wanazaliwa kabla ya muda wao kufika. Kwa hakika mnafanya kazi nzuri, na vile mmeona hapa kwa ule mchezo wa kuigiza, mliona jinsi wanazingatia yale ambayo yanafaa yafanyike mpaka mtoto akue vile ako hapa. Mwapigie pia makofi. Asanteni sana madaktari wetu. Kwa jumla madaktari wetu wote ambao wanafanya katika kitengo cha afya, tunasema tunawaenzi. Mnafanya kazi nzuri, mmekuwa hapa na kwa hakika tunaona ile kazi mnafanya. Tunasema hongera. Wapigieni madaktari wote kwa jumla. Asanteni sana kwa kazi mnafanya. Hasa pia nataka kushukuru wale ambao ni washikadau, wale wafadhili wetu ambao wamekuwa hapa wakiongea, hakika wametusaidia. Hata hii hafla iko hapa ni kwa sababu ya ufadhili wao, tumeona kama inafanikiwa shughuli ya leo. Wapigieni wafadhili wetu makofi. Asanteni sana. Sitasema mengi kwa sababu waziri yuko na yeye ndio mgeni wa heshima leo. Nataka tu kusema kitu kimoja kuhusu mambo ya Barasa Care. Mambo ya imarisha afya na mtoto ni kwamba unatakikana uende kujiandikisha punde tu, wakina mama, punde tu unapohisi kwamba mambo iko namna hiyo. Mnaelewa? Punde tu unapohisi mambo iko namna hiyo, si mnaelewa? Kwa sasa hivi kama ushajifungua hauwezi andikishwa katika Barasa Care. Imarisha afya na mama mtoto ni unaenda katika kliniki punde tu unapojua kwamba umepata mimba na kuna jinsi unatakikana ufanye vile utaambiwa na usajiliwe na utapata kusaidiwa. Ukishasajiliwa utaendelea hivyo, unapopeleka watoto katika chanjo, kujifungua na kuendelea na kliniki utasaidiwa.